Mtoto amelala hapa huyu.
Ehe, na ako kwa mlango ya Marcus sasa hiyo.
Marcus.
Yes sir.
Kiumbe umetengeneza si tujuange mapema ama kiumbe si chako.
Tuambie tu.
Marcus, mtoto ni wa nani wewe?
Marcus, mtoto ni wana.
Mtu sijui wallahi. Juu sasa ngoja pia nikuulize 6 asubuhi.
Kitu.
Wewe si wewe ndio uliniamsha? Au kama sababu mtoto wangu?
Kuna barua. Kuna barua iko hapa. Bas. Sasa mliosema mchukue. Mchukue. Okay, hello guys. Hello guys manze. Welcome to Kito Smart KE TV. Tunasema asanti, tunashukuru Mungu kwa huu muda. Na masaa pia inaenda na pia homa imenipiga sana. Na I think itaisha, si ndio na TV? Na bado naumwa na kifua. Naumwa na kifua, lakini leo asubuhi nimeamushwa na call. It was a very strange call yenye sikuwa najua ni call ya nani. Lakini mambo si mazuri. Ni kubaya. Niko karibu na ofisi yangu, ndio hiyo director unaweza muonyesha. Na niko na timu yangu hapa, tuko na Marcus na tuko na Marcus na tuko na Nam TV hapa. Kuna kesi iko hapa. Na hii kesi sijajua imekuja kwa sababu Marcus ameniambia pia yeye hajui. Na kuna jirani anahusika kwa hii kesi. Mambo yametokea yenye si mazuri. I think mnasikia sauti inaongelelea chini ya mtoto. So sijui what, nataka nisikize juu mimi nimepigiwa simu asubuhi nikaambiwa there's a person here. There's a kid mwenye amepatikana kwa mlango yangu. Si ndio Nam TV? Nimekuamsha nikikupeleka haraka nikakwambia hata mimi feel poa.
Sasa sijavaa viatu vizuri.
Hata kwa kamera mkiona by that feel poa. Kuna mtoto ameachwa kana ofisi yangu hapa. Na huyu mtoto sijui ni wa Marcus, sijui ni wa nani. Marcus, ama umepeana mimba na hutaki kusema?
Yes sir. Wapi? Wapi?
Mtu naonanga kila ya mtune ananipigia simu kila dakika.
Ile mtu mimi simjui.
Hujui kila ya mtune. Sasa director, I think mtoto ako pale lakini usiwaonyeshe kwanza.
Amchukulie kwa umbali tu.
Hata asimuonyeshe kwanza, wacha tu atulie. Jenny ako wapi? Jenny ndiye amekupigia simu, Jenny ndiye amekwambia hebu ita huyo mama. Tuko na jirani.
Wacha nimlete.
Tuko na jirani ndiye aliwitness kupata huyu mtoto na anasikia anakaanga huku juu, si eti nasikia. Anakaa huku juu, so wacha Marcus amuite. After Marcus amemuita ndo tuweze kuongeleshana tuone huyu mtoto ni wa nani. Sio Nam TV? Ama mmeanza kupeana mamimba?
Ah, tuwezi.
Hamwezi peana mamimba na?
Hapana.
Eh?
So natuambianga tutumie protection.
Mimi nasemanga mtumie protection. So sasa angalia watu wameanza kuleta shida.
Kama ni maka.
Watu mnatengeneza viumbe.
Unaweza kuwa kutangaza viumbe sio dhambi, kwa sababu pia ni Mungu mwenyewe
Tutaka ni Mungu ndiye aliamua. Tutaka tuone mtoto ni wa nani.
alituamrisha akasema
Jenny ako wapi?
Anakaa. Anafunga milango.
Kati yawe na Jenny nani aliona mtoto?
Ni Jane alimuona akaniamsha 6 in the morning.
Akakuamsha. 6 in the morning. Mambo? Uko salama?
Poa Kito.
So, simama hapo. Na siku nikakwambia ukuja kwa channel yangu usalimie watu ukakataa.
finally.
Finally. Habari yako? Nini kinaendelea huku?
Mzuri sana.
Before tu mmenipigia simu mkinipeleka mbio. Nini kinaendelea huku before mafans waone kitu kinaendelea hapo? So before waone unaweza eleza ni nini venye kumekuwa aje yani?
Kito, mimi nimeamka asubuhi kama kawaida yangu kama mzazi.
Yeah.
Haya, mimi nikatayarisha mtoto wangu vizuri, ikafika masaa ya kumpeleka shule, nikamsindikisha akapanda basi yake ya shule. Haya, mimi nikirudi Kito, mimi nikaanza kuosha vyombo. Nikaosha vyombo mara ya kwanza nikinini nilisikia kelele ya kwanza, ni kama kapaka kale kadogo. Si unajua ile paka ndogo vile huyu na nini?
Tupaka tunalialia eh.
Ehe, vile tunariarianga.
Oh.
Sikushindanilia Kito. Nikafika masaa ya kuosha nyumba. Nikaona acha kwanza baada nioshe nyumba, kwanza nipanganishe viti zangu vizuri ndio nianze kuosha nyumba Kito.
Kwanza kuosha nyumba.
Mimi nikipanganisha kiti nikasikia kelele ya pili.
Ya paka ndogo tena.
Ya paka ndogo tena lakini ina shake shake. Ina shake shake hiyo karatasi sana. Sikushindanilia. Haya, mimi nikaosha nyumba yangu kama kawaida, nikaweka dasta. Lakini nikiwa hapo hivyo nje kwa dasta, sasa ndio kelele ilikuwa mingi. Nikasema hii kitu sitanyamazia.
Ni kelele ya paka, dasta, nini kama
Si dasta ni hii paka, unaona kama vile ina nyingi, lakini hiyo nilisema hapana, hii ni mpaka niangalie ni nini.
venye nakusanga karatasi pacha paka paka.
Nikaenda nikafika hapo. Nikafungua Kito, nilistaajabu ya Musa.
Uliona ya Firauni.
Niliona ya Firauni. Nikapata mtoto. Mtoto ananifanyia fanyia hivi, nikaona ehe, na ako kwa mlango ya Marcus sasa hiyo.
Huyu mtoto amelala hapa huyu. Marcus.
Yes sir.
Kiumbe umetengeneza si tujuange mapema ama kiumbe si cha.
Tuambie tu ukweli bwana.
Tuambie
Kuliko kukaa na
Angekuwa mtoi
ukweli.
kiumbe.
wangu, angekuwa mtoi wangu singemwacha hapa hivi.
Otis.
Pengine uliruka,
Una get?
Otis.
Hawezi ruka man, hawezi ruka.
uliruka wakaamua delivery,
Wenye sasa
Hata kama
free
wewe ukaona
bado
delivery.
mtoto.
ningeruka.
Mimi nikiona mtoto nikasema huyu mtoto simshiki, sheria ya kwanza. Hufai kushika mtoto kama hujui. Nikaona Jumaka sana anaingianga na dem huku, wacha nimpigie pigie mlango nimuulize kama mtoto ni wake, maybe walikosana na dem yake.
Na Marcus ako na mademu wangapi?
Marcus Saturday anakuja na demu moja. Unaona kama ni mchezo, acha kucheka. Mimi naongea ukweli. Mimi nakuwa nimesimama hapa kwa mlango wangu vizuri.
Wewe unanichunguza, wewe unanichunguza, si ndio?
Si mchunguzangi, lakini mimi naongea ukweli yenye iko.
Anakuanga na demu mmoja.
Anakujanga na demu mrefu mkonde, lakini haga zenyewe ako nazo. Anaingia na yeye.
Hiyo ni siku gani sasa?
Mmoja tu. Saa tu jioni ama Sunday.
Either saa tu jioni ama Sunday. Na mimi sasa ikifika hapo, huyu mtoto juu ako kwa mlango ya Marcus obvious, na hawezi ruka. Hebu atuambie huyu mtoto ni wa nani? Marcus, mtoto ni wa nani wewe?
Marcus, mtoto ni wa nani?
Mimi mtoto sijui wallahi. Juu sasa ngoja pia nikuulize 6 asubuhi.
Kitu
Wewe si wewe ndo uliniamsha? Au kama kwa mtoto wangu alafu nikuje nimwangalie, hata singeangalia masikio tu kai zinafanana na mtoto wangu chua. Haya kitu hata nikuulize swali, wewe unajua kama niko na mtu imani.
By that
Umesikia? Do most of many things mimi wanakuambia.
maybe huwa unanificha.
Unaweza unajua
Kito atajua aje? Kwani Kito anajua demu yako?
Si ni brother yangu?
My people,
Brother anaweza kakuwa brother, lakini
unaweza kuwa Marcus, unaweza kuwa uliweka mbegu mahali lakini sasa
Ako we hapana.
so what do you think?
kuharvest ukakataa.
Okay, so nyinyi wenyewe mjiulize, huyu mtoto ni wa nani? My people, tukiongea kuna mtoto ako pale, sitaki aonekane kwa kamera kwanza, but kuna mtoto ako pale amewekwa hapa chini. So we don't know kama ni mtoto wa halali, si mtoto, tunajaribu kudiscuss hapa. Sasa wewe, the option ulitaka tu kuamsha, mbona hukutaka hata option maybe hata umchukue umweke pale kwako ndo tujue itakuwaje?
Kito, kitu ya kwanza, huyu mtoto hayuko kwa mlango yangu. Ako kwa mlango ya Marcus. Kuna reason mbona ako kwa mlango ya nani? Ya Marcus. Ndio maana mimi nilichukua hatua, siwezi shika mtoto kama sijui mtoto ni wa nani. Ndio nikagonga gonga mlango.
Mlango.
Hebu Marcus atuambie, Marcus mtoto ni wa nani?
Na nilikungoja.
Huwezi sema mtoto ni wako.
Marcus, kuna mtu yote alikuja hapa juu siku hizi hizi TV hazifanyi.
Ona. Sikusikia hiyo time, sikusikia mtu mwenye aligonga, ni huyo aligonga. Na venye aligonga mlango alinishow na nilikushaje? Huyu mtoto pia mimi sitamkuza, lazima nipigie kina Kito kwanza.
Kito.
Yeah, hivyo ndo ilikuwa.
So hakuna mtu amekuza huyo mtoto.
Hakuna mtu ameguza. Mtoto hata ndio huyo hapo amelala. Hakuna mtu amemguza.
Nao majirani wengine wameenda kazi, si ndio?
Wameenda kazi, hakuna majirani huko.
Kwanza huyu hutoka mapema sana, kitu 5.
Kutoka mapema na huyu najua.
So which means mwenye aleta mtoto alimleta kama hapo hivyo, tuseme ilikuwa 6:15 hapo hivyo.
What do you think? Huyu mtu ameleta mtoto ama anatujua? Cause mtu hawezi toka tu mahali. Ama na mmefanya mambo.
Kitu imagine hata mimi nikutoka nilikuwa natoka niende kazi. Nikaona niangalie ni nini iko hapa. Na tena kitu ya pili, kosa ya pili iko kwa mlango ya Marcus na naruka.
So tutafanyaje?
Kile naruka.
Huh? Mbona huyo mtu akuja kuweka kwa mlango yangu?
Na maybe uko na kitu ya kuongea. So what can we do?
Wewe unajua akili ya kwanza.
Hii issue tuna report kwa police ama tuchukue mtoto ndo tu report? Sababu you never know.
You get a report.
What can we do?
Tunaweza report pia.
But sasa tuchukue uzuri tumerecord, na kama tumerecord watu washajua mtoto ako hapa. So maybe tumchukue tumuingize hapa kwa ofisi ndo tujue tunaweza msaidia. Na maybe to post to report sababu na hata mimi nashindwa huyu ni mtoto
Na ni mtoto ama ni kajini. Unajua unaweza beba kitu jini
Yaani kajini la
ama ni kajini.
ifike kwa nyumba ikuwe sindul.
Zindula maybe ako hapa.
Alafu hiyo jini control ikuje kwa mlango ya Marcus.
hey, wewe usise wewe una insist na Marcus, mtoto si wangu, full stop.
Hey.
Okay, my people, as we are talking like this, huyu ni jirani ya hii plot, anakaa pale juu, anakuanga juu yetu ya hii plot, and this is my office. Na Marcus kulala pale. Let me be open. Marcus hushinda pale, analala pale kwa sababu ya shughuli za kazi na mambo mengine. So leo asubuhi ndo mimi nimepigiwa simu. Ndo naambiwa kuna mtoto ako hapa, na sisi tunaambiwa mtoto ako pale, na tunataka tujue huyu mtoto ni wa nani na mbona tu walimleta hapa. Kama mimi ningekuwa nimepea mtu mimba huko nje angeniletea. Na mimi hakuna mtu nimepea huko mimba nje nikakataa ati sijalea mtoto ama kuna namna gani.
Mbaye kupeana kakubali.
Mimi kupeana mimba hiyo ni privacy zangu. Kama nimepeana nikakubali ama nikapeana
Anaweza kuwa kaliteleza.
Labda akalite.
You never know.
Kaliteleza.
So you never know. So tukiongea hivi kuna mtoto ako pale, tunataka hata kama ni wangu ni sawa.
Hata mnaekelea Marcus.
Kama mimi nimeletewa,
Si kitambo kitu alikuwa anakaanga hapa.
Wewe ndio ulikuwa unakaa huku hivi mwanzo.
Pengine huyo mtu alikujua ukiwa hapa.
Mimi nimeanza kukaa huku by the juzi.
Pengine huyo mtu alikujua ukiwa hapa akaamua sasa kitoju wewe ulihepa.
Imekuwa juzi nikianza kukaa huku. Hata most of my friends hawajui kama nakaa huku.
Beba maisha yako.
Unajua?
so tufanye aje?
But sasa tunajua tunafanya juu unajua mtoto atujua amewekwa hapo na reason gani.
Hatujui pia kama ni mtoto wa halali ama ni mtoto legit. Sasa mi naona the best way Kito, tumerekodi, tuko na evidence,
Yeah. So tufanye
tunaweza mweka kwa nyumba kwanza, hata kama naenda kuripoti. No. Alafu ndio after hapo tujue way forward, nini next tunafanya. Hivyo ni venye mimi nilikuwa naona. Yeah. Juu tuko na evidence by the way. Hiyo ni hii kitu tunarekodi ni evidence. Kila mtu amejua kuna mtoto pale na neighbor ndio huyu pia neighbor, hiyo ni evidence, ni yeye ameamsha Marcus.
Na yeye ndiye alimuona.
Ehe.
Sasa sio sisi.
Ni yeye alimuona na akaamsha Marcus.
I think tukienda kwa polisi kuripoti ama mambo ikitokea usiseme huwezi patikana. Ndio usiingize kwa ngori because you are the first
Siwezi.
Suspect. Ama ni eyewitness.
suspect. Eyewitness.
Oh, pole.
Eyewitness, yeah.
So
Eyewitness.
Na bado huyo suspect wa kwanza bado anaweza kuwa yeye.
I'm the suspect.
Huyo ni suspect.
you are the suspect. Sababu
You are the suspect.
Yeah.
atapatikana aje kwa mlango yako.
Kwako.
Imagine. Unajua pia mimi ni mzazi.
Ha?
Tunajua sasa.
So my true fan, we are here na kama tu mtoto ni wako, jitokeze tu useme, hata kama ni wangu, ni wewe uliweka pale ni wangu. Jitokeze useme kitu, mimi nimekuletea mtoto.
Nimekuletea mtoto wako.
Pengine ulikuwa unakuja huku na uko na ugonjwa wa kusahau ukamsahau.
Yeah.
Maybe by the mtu alikuwa anataka kufungua mlango.
Amekuwa kasongo wote.
Unajua ukifungua mlango lazima uweke kitu yenye ulikuwa nayo chini.
Ulikuwa kasongo. Eh.
So maybe aliweka mtoto chini na afungue na akasahau.
Na akasahau.
Ukiona mtoto ni kama aliyekuwa saa ngapi?
Huyu mtoto uki estimate leto map nini, map kitu 6 ama 5.
5 6, yeah.
Eh.
We, na MTV. Wote kani wetu mzee wetu wa mshanga.
Za mshangazi.
My two fans tumeshindwa. Hebu wape suggestion.
Si hata unajua kitu ingine, kitu kama hii kwanza kitu yako unakuwa confused. Juu tuko na maswali mingi hata tunajiuliza.
Maybe ni trap, tumetrapiwa kulingana na kesi tunafanya.
Maybe ni trap. Yeah. Yeah.
Maybe mtu amelemewa anataka kusaidiwa. Maybe ni mmoja wa wetu hapa sisi wenyewe.
Nataka kusaidia.
Maybe mtu amekuja kumtupa hapa ndio maybe si tushikwe. You never know.
So that's why unapata pia mimi nimeshinda hata nasema nini, juu ni ngumu. Unaweza mchukue mweke pale, ukuwe umeleta shida.
Ndio kuwa umeleta shida mingi.
Tena unaweza muacha pale, tena ikuwe ni shida ingine. So,
So what can we do? Tuweke akili yetu pamoja na tusaidiane.
mimi naona okay, unajua kitu, acha nikwambie, unaona kitu ya kwanza tumerecord na tuko na eyewitness na mimi na prefer hivi Kito.
Hebu simama hapa kidogo ndo kamera ikuone vizuri.
Hapa.
Ah, si wewe huyu.
Ah, oh, niko na kierere.
Simama hapa kidogo ndo kamera ikuone.
So mimi na prefer venye juu tuko na witness hapa na tumerekodi, kila mtu anajua kuna mtoto pale na pia sisi tumeweza kushuhudia. Tunaweza chukua mtoto kwanza tumeweke kwa nyumba. Ndio hata kama ni kuenda kuripoti, tunaenda kuripoti tujue tunasaidiana.
Tujue tunasaidia.
Huenda ni mtu maisha imemshinda, ameamua tu kutafuta mali anawezeka na akaona hapo tu ndio anaweza weka labda asaidike. Unajua kuna mtu anaweza kuwa na shida na akuambii, lakini anaona nikifanya hivi mtanisaidia.
Kuna watu
Sasa pengine ni mtu ameweka hapo anataka usaidizi, ama ni mtu ameweka hapo maybe mambo haya hatujui pia kama ni mtoto wenyewe ni mtoto original
mtanisaidia.
Ama ni jini.
Ndio nasema you never know.
ama ni jini.
So si tuko hapa my true fan.
Yeah, so niko na maswali mingi by the way.
Kuna maswali hapa mingi, so tunataka tuone huyu mtoto ni wa nani, tuone. Tutapost tu. But pia mimi naogopa kumshika.
But kitu yenye mimi kitu kwa akili yangu huyu mtu anatujua vizuri sana.
Juu mtu hawezi toka tu. Nani?
Hawezi toka tu, siwezi kuja tu na kitu alafu niache hapo hivyo kwako.
Mtu hawezi toka mbali. Hawezi toka mbali.
Lakini mbona Kito huyo mtu akakuja kumweka kwa mlango yangu? Aliona tu mlango ya Mark.
Yaani hiyo vile anatujua vizuri.
Ndio tunasema lazima kuna reason kama anajua.
Mimi najua mentality yako unasema maybe ni Marcus.
Mimi akili yangu kwako, unajua mimi ni mzazi.
Anajishuku mimi mbaya.
Mimi namshuku mimi.
Marcus, mlikosana nini na Jen?
Ah.
Mimi sijui shida yake ni nini lakini.
Wewe mimi nimeshinda na mtu.
Eh.
Tuonyeshe mafans mtoto ama tusimuonyeshe, tusiwaonyeshe. Wacha tuwaonyeshe mtoto kwanza. Tuwaonyeshe ndo wajue pia wao waone.
Lakini Jane, mtoto mbona unaonanga demu yangu ni mweupe sana.
Ehe.
Huyu mtoto anafanana
Ehe.
Sasa anaweza kuwa amechukua rangi yako Marcus.
Director kuja waone.
Ah, amechukua rangi ya baba. Huwezi jua.
Director.
Alafu tena mtoto ako na kara kama yako.
Kaka na nini huko?
Eh.
Akona nini?
Mtoto ni nadhani kuja, director kuja, mtoto ndio huyu hapa. Mtoto wa miezi ngapi mkimuona nyinyi? Sikuwa miezi ngapi?
Juu mimi kama mzazi, huyu mtoto labda ako na miezi 9, 10 hapo.
Wewe kama mzazi anaweza na miezi 9 10.
Eh.
So tuko hapa, wewe tuchukulie huyu mtoto. Na kuna karatasi bado pale. Hebu tuchukulie huyu mtoto, tuchukulie huyu mtoto. Mimi ndo nimesema umchukue, mchukue. Kama hizo ni takataka zenu.
Kito hapa kuna barua.
Kuna barua eh. Kuna barua iko hapa. Basi sasa mliosema mchukue. Mchukue. Mliosema, tuliosema hatujui barua iko hapa. So kama jina yako iko hapa nani?
Marcus.
Barua iko hapa.
Nini? Naam.
Mimi mbona hajaletwa kwangu? Marcus.
Acha tuone.
Barua iko hapa. Sijaisoma. So kama Namu Hii barua inakukuza nani? Hii barua. Nataka tu mniambie tu ukweli basi. Huyu mtoto ni wa nani? Kama Marcus ni wako, sema ni wako.
No way. Hapana, ila nakataa. Nakataa nikirudia.
Marcus, hebu kumbuka vizuri.
Mbele ya kamera. Eh?
Mali umetembea tembea huko. Unajua
Ah, msemeni tu ukweli, nipe mic. Huyu mtoto mshike tu. Mkiwa hapa hivi ukimshika hakuna shida. Mshike tu. Mnacheka nini ama kuna kitu mnajua?
Ni aje, unajua kuna vitu zingine hata pia ni funny.
Kuna barua hapa. Na pia barua vitu sijasoma but nimeona kuna barua na hapa chini kuna namba ya kwanza imeandikwa ikavutwa. Pia kukaandikwa namba nyingine. Namba ya simu.
Hii kitu. Kwanza unatu advice.
Naam. Huyu mtoto ni tusirekodi kitu hapa kumbe mtoto ni wako. Ama tusirekodi kumbe ni wa Marcus.
Kito, huyu mtoto angekuwa wangu si wanajua kwangu. Kama ni my date si anajua kwangu. Ataletwaje hapa? Si angeleta kwangu.
So tufanye aje? Tuingie naye ndani. Tusome hii barua. Tuone itakuwaje. Si ni kweli?
Sawa.
We? Sasa toto, mama yako ako wapi? Ama wewe si mtoto? Wewe ni mtoto? Sasa Jen, unajua tukikosa wewe ndo utakaa na yeye Jen.
Lakini mimi ikifika kwa kukaa na mimi, huyu mtoto hata ukiangalia uso inakaa kama ya Marcus, hatuta judge.
Naam.
Lakini angalieni hata nyinyi.
Anafanana na Marcus.
Lakini surely
Angalieni. Angalia tu, angalia describe. Hii kitu kuanzia hivi ni wa Marcus.
Ni wa Marcus. Marcus yana kitu ni mrefu.
mi sina kichwa ya nini hivi.
Amesema ana kichwa mrefu, sikatai, lakini huwezi jua demu yake vile anakaa. Lakini hii rangi amesema demu yake ni mweupe.
Ni mweupe na ni ukweli.
Angalia mtoto anakaa nani?
Marcus, umeanza tuingie ndani ya ofisi tuone.
Angalieni ndio huyu.
Mwezi leta bana. Mwanze kufunga hivi.
Jen, huku umefunga si ndio?
Sikuwa nimefunga.
Jen, leo tuingie tu tuone itakuwaje. Wow.
We.
Nam TV. Hakuna light huku ndani hata hawajaweka. So utanisaidia kuweka light?
Oh, ni set light ndio tu.
Ingia tu director tu hivyo tu. Set light pale tuone itakuwaje.
Sasa shika hii. Set light.
Set light.
Kaa tu huko, kaa tu huko na.
Weka tu light, weka tukiwa hivyo tu. Kaa naye hapa. Kuja ukae naye saidia. Tuone itakuwaje. Yeah, mambo sasa ndio hayo yameanza kujitokeza yenyewe. Set light tuone mtoto ni wani. Inaona direct, inaona vizuri. Stand ya light ndio hiyo huko. Yaani mambo imetupata hata bila sisi wenyewe kujua itakuwa. Hayawi hayawi huwa. Nani alisema hivyo? Kuna mtu alisema hayawi?
Wazee wa mishanga.
But usimulike director huyo sana, nimulike mimi. Nimulike mimi sababu ya tunaogopa kitu inaitwanga child what? Guidelines. So hata tutaki aonekane venye tumemuonyesha, lakini tunaogopa kitu inaitwanga child guidelines. So ta Nam TV, unajua kutengeneza disclaimer?
Disclaimer tutatengeneza.
Haya, weka kila kitu pale. Na nasikia light haiko ingine. Hebu weka hiyo balbu hapa juu kwanza, tutapangana. Weka hiyo balbu hapa tuweze kumaliza hii kitu. Weka ya hapa juu ya kubwa. Weka ya hapa juu tu. Ndio tuweze kuweka mwangaza tusome. Mafans msitoke, nataka tusome hii barua tuone. Barua inasema namna gani? Mwingine akasema barua ikatoka kwa Ramogi na Odinga.
Nauliza kama Kenya tuko sawa. Sisi hatuko sawa.
Tuko sawa. Director record tu. Sasa mpaka mliharibu bulb. Iko sawa ikiwa hivyo? Iko sawa? Nam TV iko sawa?
Imechukua circle shape. Tuongeze.
Weka tu hiyo. Iko sawa director?
Eka, eka, eka.
Iko sawa?
Labda tafute tape.
Tafuteni tape. Harakisheni. Usimulike mtoto sana. Nataka tusome hii barua ni ya nini. Umeipata? Weka. Nam TV inakusumbua?
Tunaitengeneza.
Na mtoto mwenyewe pia ametulia. Mtoto si wa jirani wote kwa hii plot. Kuna yangu watoto wadogo kwa hii plot.
Wote wanaenda shule.
Wote wanaenda shule.
Nilipanga.
Nisikia mama nani alijenga barua juzi, ama kaka ni kadogo sana. Huyo wa mwisho hapo.
Ana huyo hata huyo ni kama alienda ushago. Huyo yuko huko.
Yuko huko.
Direct umetengeneza kila kitu. Wewe, mpaka nimeanza kuumwa na kichwa sababu hata ya homa. Iko sawa na mtini?
Eh.
Kama ndo unamalizia.
Lakini iko sawa. Nadhani ikiwa hivyo.
Okay, so tunafikia kwa ule upande wa kujua hii mambo itakuwaje, na naomba nyinyi wote mkuje mkaa hapa, mwache Otisi huko nyuma. Sababu hii kesi inahusu Marcus, inahusu Nam TV, na inahusu mimi na maybe mwenye ako hapa huyu mtetezi wa mtoto. Mwenye amebeba, si ndio? Mbebaji.
Yeah.
Kujeni huko. Kujeni. Direct mbona unainamisha kamera hivyo hivyo? Ukiinamisha unapea mtu anakutishikia kamera. Tuna consider watu wanaochi na TV. Sawa. Okay, sawa sawa basi. Nimeset kila kitu lakini light haiko fit sawa. So my true fan, my true people, we have been here na tunajaribu kuangalia hii mambo itakuwa namna gani, sababu hakuna venye mtoto ataletwa hapa kwa ofisi. Analetwa tu kwa ofisi, anawekwa pale. And there's a letter here. Nimeweka barua yenyewe. Oh, ndio iko mfuko. There's a letter here. Tunataka tusome hii barua. Tuone hii barua inaongea kuhusu nini. Na before tusome hii barua, itatupea mwelekeo. Kama mwenye ameleta ameacha barua, itatupea mwelekeo. Si ndio mama? Umemaliza?
Yeah.
Kujeni huku mmoja. Umemaliza? Kujeni, kujeni. Nam TV.
Yes.
Mpaka Sky side ingine. Mambo yametukuta na tuko na mtoto hapa. Na tuwezi amini ni mtoto wa ukweli, si mtoto wa ukweli. Na hatuwezi jua, si ni ukweli? Lakini sisi wote tuko hapa na tunataka tujue mambo yamechipuka. Juzi mmenifanyia prank na mkasema kuwa mlisema aje na wewe ndio utumie msemo wa viumbe,
Kutengeneza viumbe.
Kutengeneza viumbe. Si ndio mara? Nataka nauliza mara ya mwisho before tusome hii barua. Hii kiumbe ni ya nani hapa? Ama sio kiumbe yetu hapa?
Hata mimi
mwenyewe personally nimesema sijui. Maybe hii barua ndio itaeleza ukweli. Tujue ukweli kutoka kwa hii barua. Marcus, tunarudia ya mwisho kabisa. Tuongeleshe.
Hii kiumbe ni ya babake na mamake wenye mimi sijui.
Wenye wewe hujui.
Wallahi, hiyo kitu nashinda nikirudia hapo. Kama ni aje je?
Yeah. Huwezi jua, huwezi judge mtu.
Wewe ndio unanijudge hapo.
Mimi nakujudge.
Mimi sijajudge mtu, mimi nauliza tu maswali. Nam TV. Hii mambo inakuhusu.
Hiyo hainihusu ndewe wala sikio. Hiyo hata sipatani naye.
So my true fan, we are here and we tumeweza kuongeleshana hapa mimi na watu wa kwangu. Je, usikuwe na hiyo. Leo bwana atakuona. So tufanye aje my true fan? Tuko hapa na tunataka tujue mtoto ameletwa hapa kama mtoto wa nani na ameletwa hapa kama nani. Si ni kweli? Na sisi wenyewe tushikane na tujue venye itakuwa. According to me, so hii naenda ongea personally kwa mafans wangu. According to me sijajua mtoto ni wa nani kwa sababu pia kila watu wangu pia wamesema hawamjui. Na sitaki tukue na mbio sana, tupeleke mambo yenye hatujajua mbio, cause hatuwezi jua maybe ni mtoto ama si mtoto, ni mtoto halali ama si mtoto halali. Lakini sisi tumepata mtoto hapa kwa mlango. Mi asubuhi wa leo nimeamka nikiwa si feel vizuri, nikapigiwa simu, nimepigiwa simu kutoka kwa Marcus na akaniambia kuna kitu imetokea hapa kwa ofisi. It's a strange thing yenye haezi jua ni gani. Na tuko na Jane. Jane namjua, Jane ni mtu wa hii plot, ni anakaa hapa juu na anajua Marcus vizuri na anajua vizuri na pia anajua kazi yangu vizuri. So Jane ndo tumeweza kuongea naye pia akaniambia Kitoo, mimi nimeamka asubuhi nikifanya shughuli zangu nikamwambia usinielezee, mimi napenda unielezee nipate information first hand ikiwa kwa kamera yangu. So ndo tuko hapa na Jenny ako hapa Nam TV yako hapa, Marcus yako hapa, na ukiona kitu kimeongelewa katika karibu na ofisi yetu, kumaanisha kinatuhusu. Ni kweli Marcus?
Exactly kabisa.
Yeah. Jane, what do you think? Wewe mwenyewe unaweza taka tufanyaje?
Kitu ya kwanza, hii mtoto akiachwa, ameachwa na barua. Na kitu ya pili, yezi kwa mbona huyu mtoto, mimi kitu inaniweka hapo ni huyu mtoto ameachwa kwa mlango ya Marcus.
Na ameacha kwa sababu gani?
Na ameachwa kwa sababu gani? Hiyo hatujui. Lakini Marcus anasema mtoto si wake.
Niko na Marcus anasema si wake. Maybe hajai kuwa na mtoto.
Hapo unajua huwezi mtetea ujui. Hapo huwezi mtetea ujui.
By the way, huwezi tetea mtu kwa hiyo upande. Ndio Nam TV. Yeah. So Nam TV, before tuanze kusoma hiyo barua, pia wewe unaweza ongea mambo yako yenye unaona unaweza ongea. Nisikuwe naongea sana. Wewe pia jitetee.
Nijitetee.
Jitetee.
Jitetee katika hii mahakama. Ama ongea tu kitu uko nayo ndio tuweze.
Kama ni kujitetea, kitu ya kwanza mimi naweza sema tu kama fans, mimi about mtoto, niko innocent na sijui. Lakini maybe tukisoma hiyo barua juu tumeona mtoto na tukapata pia hapo chini yake kuna barua. Maybe tukisoma barua ndio tutaweza kujua ukweli, kwa sababu tunaweza sema ni mimi au Marcus, juu ni kwa mlango ya Marcus. Mnasema Marcus, Marcus, Marcus.
Sijui na maji ya kunywa hii homa inanipeleka.
Kumbe hata Marcus mwenyewe hahusiki. Tena mseme na MTV na MTV pia mpate pia mwenyewe sihusiki, niko innocent. So mimi nasema tutaacha barua iamue tuone ni nini kwa barua.
Labda mtoto ni wa Kito.
Pengine hata ni wa Kito mwenyewe anatuwekelea.
Mwingine najua Kito kitambo alikuwa anaishi hapa.
So unaweza pata tu anasema ni sisi, kumbe ikuwe vice versa. Sio Marcus? Yeah, so sitasema acha kwanza barua, lakini for now tumesema kwanza tukae na mtoto pale.
Exactly kabisa.
Hata in case of anything tuko na video. Na hiyo ni evidence, na pia tuko na eyewitness hapa ataweza kutusaidia. Juu hata mimi mwenyewe nimepigiwa simu tu kuja kwa ofisi. Sasa hata sikuwa naambiwa kuna, nikaambiwa kuja kwa ofisi kuna emergency kidogo nataka tuone. Ndio nikakuja. Napata Kito pale, Marcus pale. Na ambiwa mambo iko hivi na hivi. So mimi nasema tu acha tuone vile mambo itakuwa. Kama ni kitu itataka kusaidia tutasaidia mahali tunaweza, ama tutajua venye tutafanya. Lakini mambo ya kusema hapo mimi niko 100% hii kesi hainihusu. But juu iko kwa ofisi yetu, huenda ni mtu anajua kitu anafanya. Juu hakuna venye tu utachukua mtoto uweke mahali na uende. Huyo mtu lazima akuwe na reason. Hata kama bado tuko sure kama ni mtoto ukweli, but acha tuone vile mambo itakuwa. Marcus, kama kuna kitu nataka kusema, labda barua inakuhusu, labda mtoto anakuhusu pia, juu mimi nimejitetea.
Yeah. Kitu yenye nimeona ni mingi hata nimeshinda kujitetea juu mimi sihusiki. Sasa nikwambie.
Najua hata pengine kitu hata alikuwa anafikiria ni prank juu
Yeah.
Naam, si prank. Kama ingekuwa prank, maybe hao ndio wakuwa wanatu prank mimi na wewe. Si prank. Mama mnatu prank by the way. Wewe unatu prank. Inaweza kuwa maybe huyu ana prank Marcus. Na wanatu prank.
Unani prank. Labda unani prank juu pia mimi sijui, una get.
Hii ni mambo iko serious.
Sielewi story.
Ni sawa. Kama mambo iko serious ni sawa. So please, sisi hatuwezi jua mtoto ni wa nani na tuko hapa pia tunataka tujue mtoto ni wa nani. So the thing we can do, kama mtoto, kila mtu amejiongelesha na unajua huyu mtoto ako pale, unajua ni wako, what we'll do, tutapiga picha, tutamweka pale kwa community. Wewe mwenyewe uweze kutuambia mtoto ni wa nani. So far mimi nimesema asanti na pia asanti kwa kuona huyu mtoto, na wacha tushukuru, tuone itakuwa namna gani. So tumesema asante, Mungu azidi kuwabariki na wabariki zaidi, si ndio? Before tuingie kwa barua, barua yenyewe iko wapi?
Tunuko nayo.
Before tuingie kwa barua, kitu ya kwanza before tuingie kwa barua, mimi ningependa kama tungeomba.
Kabisa.
Kama tungeomba sababu huwezi jua kitu kinaendelea hapa. So tusirush mambo. Namu utatuombea. Unajua kuomba? Unaenda kanisa?
Alafu tusijaji tu mtu juu unajua kuna mtu mwingine pia anaweza wekea tu mtu, una get.
Lakini nimekawia kitambo niombe.
Unaweza pata hapo hivyo jina yako umewekewa tu.
Maka anajitetea.
Unajua inaweza kuwa ni ukweli.
Ni ukweli by the way, kuna tu mtu anaweza ona acha nijitetee na huyu.
Aseme mtoto ni wa Marcus. Lakini si wa Marcus.
Unaona?
By the way ni ukweli. Timaka za mjita. So Vito, wewe unaweza tuwakilisha na maombi.
Niombe uombe.
Alafu mimi naweza funga maombi.
Unaweza funga na maombi. So tuamini sisi wote na tuombe. Na acha nikunywe hii maji kwanza kidogo. Semanga maji ni uhai.
Funge macho na tuombe. Mungu Baba, tuache mbele zako, tunasema ni asante. Tumeamka katika siku ya leo na natumai kila mtu mmoja siku ya leo tunakurudishia sifa tukisema ni asante Mungu wangu. Ni wengi walitamani kuamka siku ya leo lakini hawajaiona, lakini wewe mwenyewe umetupea uhai na tumeweza kuona siku ya leo. Naombea hii ofisi yangu na hii timu yangu yote. Mungu, tumepata kitu kiko hapa, hatujui ni nini, lakini wewe mwenyewe utatuongoza tuweze kujua mtoto ni wa nani na kama ni mtoto halali na kama si mtoto halali. Mungu, naomba nikiamini unaenda kusimama na sisi, unaenda kutuongoza na unaenda kutubariki Mungu wangu. Tunaomba tukiamini kuwa barua hii ndo imebeba ukweli kuhusu huyu mtoto, na hatujui imebeba ukweli kuhusu huyu mtoto ama imebeba uongo kuhusu huyu, sababu kilichoandikwa hapa pia kilitoka kwa akili ya binadamu. Na kama kuna mambo yoyote yenye watu wanajaribu kutusukumia ama kutusunguzia ama kutufuatishia katika hii ofisi, ipate kushindwa katika jina la Yesu wa Kristo. Tunaomba tukiamini Mungu anaenda kusimama na sisi. Mungu uko na sisi. Na jambo lolote liko mbele yetu ngumu, Mungu unaenda kututolea Mungu wangu. Unaenda kutuongoza na maneno mazuri. Naomba tukiamini unaenda kusimama na sisi Mungu wangu. Unaenda kutubariki, unaenda kutupea mwelekeo. Na kama ni watu wamejaribu kutuma vitu zake zipate kushindwa katika jina la Yesu. Tunaomba tukiamini Mungu unaenda kusimama na sisi. Na kama ni mtu ameweza kumweka pale ndo maybe aweze kupata usaidizi, ama mtu amemweka pale ndo aweze kutuwekelea makosa, ama ni pepo, vitu zozote ziko hapa, tunaomba tukiamini Mungu uzifunge katika jina la Yesu Mungu wangu. Tusijipate kwa majaribu, tusijipate kwa njia zote ambazo zinaweza fanya kutukosanisha, tusijipate kuwekelewa vitu ambavyo havipo, lakini tunaomba tukiamini Mungu enda kusimama na sisi. Ni hayo machache katika jina la Yesu naomba nikiamini. Amina. So my people, tumeweza kumaliza hapo maombi. Tunataka tuende tuangalie kilicho ndani ya hii barua. Tuone nini kilicho ndani ya hii barua. Na hapo ndo tuko na hii barua hapa, na hii barua imeandikwa kwa hii kurasa.